Okay, miongoni mwa maswali mengi sana ambayo nakuwa nakutana nao aidha ni DM, inbox pamoja na WhatsApp ni maswali ya kuwa hivi, dokta, kuna madhara gani ya changamoto ya hormone imbalance kwa wanawake? Sasa hormone imbalance huwa ina madhara mengi sana, lakini miongoni mwa madhara hayo ni kama yafuatayo. Madhara ya kwanza, mtu mwenye hormone imbalance anakuwa ana hatari kubwa sana ya kupata miscarriage, ikiwa na maana kwamba ni ujauzito kuweza kuharibika pamoja na kutoka. Hii ni kutokana na yeye kuwa na hormone imbalance. Lakini pia madhara mengine ni kupata dry vaginal situation, anakuwa anapata hali ya ukavu ukeni ambayo inakuwa inampelekea maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa na yeye mara baada ya kumaliza kufanya tendo la ndoa na mwenza wake. Lakini pia madhara mengine ya mvurugiko wa homoni kwa mwanamke, anakuwa ni mtu ambaye anapoteza ile hamu ya tendo la ndoa, anakuwa na ile loss of sexual performance, anakuwa na loss of sexual appetite, anapoteza ile hamu ya kupractice tendo la ndoa. Lakini pia madhara mengine, mwanamke mwenye hormone imbalance anakuwa ni mtu ambaye anaambulia ile women infertility. Kwa masiku ya usoni anakuwa ni mhanga wa kuwa na changamoto ya ugumba. Sasa anakuwa ni mhanga wa changamoto ya ugumba kwa namna gani? Tutakuja kuelezea kwenye clip ambazo zinafuata.